Bwana. Bwana, sasa umesikia bwana hii El Nino bwana vile inanyesha hivi bwana, umesikia eti maji imebeba Mombasa yote.
Eh.
Sasa hii Mombasa iko tu Saudi Arabia.
Na hiyo nilisikianga hati tukiwa watoto, hati unajua kukinyesa, hiyo ni Mungu anakojoa, inakaa Mungu alikunywa uji mingi.
Hmm? Eh. Eh. Eh, but hiyo uliona wapi?
Siko mtandao.
Oh, bwana mimi sasa bwana sasa hata watu wa Mombasa.
Eh.
Eti ukitaka kwenda Saudi Arabia city lazima eti uende kwa ndege sijui.
Eh.
Ah, sasa hii watu wana swim tu mpaka Saudi Arabia.
Na uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na that's why nasikia hasa hii kuna vile India Ocean imeanza Syokimau.
Hmm? Eh. Ai.
Eh.
Hapa sio Kimau.
Mombasa imezamwa yote hizo magorofa. Si unaona Mombasa inanga building refu refu sana.
Eh, ni sifu.
Sahii India Ocean imeenda hivyo, kuna milima na mabonde huko ndani ya ocean kutoka Syokimau.
Hey. Hey, but hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, ndio maana nilikuwa nasikia hata SGR.
Eh.
Nasikia sasa hii sak, hizi fish zinaitwa sak, zinakuja hadi Mlolongo.
Eh. Eh.
Sasa watu wanashika tu sak hapa Mlolongo zinawekwa kwa SGR.
Na nimesikia hata Ruto anapanga sahii afungue fish pond Turkana yenye imekauka ina wanafuganga ng'ombe.
Hmm? Hmm.
Sahii fish pond.
Oh, ndio maana alikuwa ametravel.
See that's why walinunuanga hizo lands.
Eh, but hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, bwana mimi hata sasa nashtuka, unajua hata nani? Hata Gachagua.
Eh.
Alikuwa anasema eti vile Mombasa sasa maji imeingia Mombasa.
Eh.
Eti sasa Mombasa wanataka kuweka fence.
Huyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na that's why nimenotice, unaona hii El Nino vile imekuja.
Hmm?
Sahii hata Dasani, kampuni ya Dasani imevolunteer inapea watu maji ya kukunywa bure.
Eh.
Sahii watu wanaoga na maji ya Dasani hadi.
Oh, wanasemanga ile emergency.
Kwa sawa. Sahii wanachota huko sasa, wanataka kila mtu akue kwa nyumba anaoga na maji ya Dasani.
Eh? Eh, but hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, bwana basi El Nino bwana inasaidia watu wengine bwana. Mimi kuna juzi bwana niliona tu bwana mtu bwana maji imebeba. Na ilimbeba na nduthi. Maji ikateremka na yeye bwana kufika kwa river hivi. Nduthi ikageuka ikakuwa gari.
Na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na nimenotice hata sahii hakuna network. Hata sahii ukiona ati hizi line ya network ama wifi, si unajua maji imeng'oa booster yote.
Eh. Eh. Eh.
Imeng'oa kila mahali.
Eh.
Kutoka Londiani, Limuru, hiyo road haina network.
Eh, but hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao tu.
Oh, bwana mimi basi El Nino bwana unasikia bado wanasema itatanesa mpaka next year yote mpaka 2025. Si serikali ya Ruto walisema hivyo.
Hiyo si unasikia sasa prisoners watakuwa kama raia watatolewa.
Watatolewa na maji.
Na hii El Nino ikiendelea, serikali itabadilishwa kwa Ruto hata operate kutoka State House.
Eh. Anaweza hawezi safari chini ya maji.
Maji ikishafika hapa, haiwezi operate chini ya maji.
Hey.
Vile huo jamani muongo haiwezi operate chini ya maji.
Hey, but hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, bwana unajua hata sasa alikuwa anasema eti hii Kenya.
Eh.
Sasa alikuwa anasema unajua Ruto anasemanga yeye ni ako na vision. Amesema hii Kenya El Nino ikienda hivi by 2025 Kenya itakuwa maji yote.
Na nimeona sahii unaona sasa vile wanatengeza ile penye ukikuwa na kiu ukunywe maji sasa inataka kukua kama stomach penye inabeba chakula.
Hmm? Mm. Eh.
So ukikunywa maji unaseba tu juu hiyo ndio kitu iko sahii.
Oh. Unasema tu. Oh, ndio maana hata alikuwa anasema unajua Gachagua alikuwa anasema by next year Kenya itakuwa inapiga tu kila nchi maji maji maji. Kenya itakuwa inapiga hizo manchi maji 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 maji. We, si kwa mtandao.
Hiyo uliona wapi? Na nimesikia sahii exportation ya Kenya kubwa sahii inataka kuwa maji, tunataka kuwa tajiri.
Mm. Jua El Nino. Eh, but ulisikia wapi?
Si kwa mtandao.
Oh.